Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mimi nashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa chama changu cha Mapinduzi ya kwamba tumekuwa bega kwa bega kufanya kampeni na tumefanya kampeni kwa 100%. Kwa hiyo muda wote tumefanya kampeni kwa 100% na tumefanya kazi kubwa sana. Tumetembea vijiji vyote, tumeenda sehemu zote ambako kuna wananchi kila pembe ya jimbo la Mbeya vijijini, na kazi haikuwa ndogo. Wananchi wametuona, lakini kikubwa zaidi wameona kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Wameona kazi ambayo Mheshimiwa Rais wetu amewekeza kwa jimbo la Mbeya vijijini, lakini kwa kushirikiana na mbunge wa CCM na madiwani wa CCM, kazi imefanyika kubwa mno. Na nawashukuru sana wananchi, kikubwa walichoangalia mwaka huu ni maendeleo, ni kazi zilizofanyika. Kwa hiyo wameheshimu zaidi kazi, ndio sababu wametupa kura za heshima. Ukiona ni za kishindo na za heshima. Na kwa kweli wananchi sasa hivi ni waelewa, na hizi kura sio za CCM peke yake, zimetoka hata kwa wenzetu wa vyama vya upinzani, baada ya kuona Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa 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 sana. Tunawashukuru sana wananchi wa jimbo la Mbeya vijijini, na nafikiri huu ni mfano hasa kwa kizazi kijacho ya kwamba katika chaguzi kama hizi tuangalie maendeleo kwanza, tusiangalie mbwembwe za kwenye majukwaa. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa Mbeya vijijini, wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa sana. Kwa rekodi tuliyoiweka katika miaka 5 iliyopita, nafikiri wananchi wenyewe wameshaona. Wameona kazi kubwa iliyofanyika miaka 5 iliyopita. Hii miaka 5 ambayo inakuja, ukiangalia ilani ya CCM, ile ilani ni mara mbili, ina ujazo wa kazi mara mbili ya ile ya 2015, na hicho ndio wategemee. Na hizo kazi zimeshaanza kufanyika mara moja. Kwa hiyo kazi ambazo tuliahidi na ambazo aliahidi Mheshimiwa Rais na ambazo ziko kwenye ilani tumeshaanza mara moja kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni baraza letu la madiwani waweze kuapishwa na mimi niweze kuapishwa ili serikali iweze kuendelea na kazi ile ambayo tulikuwa tumeshaianza. Ndio sababu msemo wetu unasema kazi iendelee, haisimami. Kwa hiyo Mbeya vijijini wategemee mabadiliko makubwa, waitegemee Mbeya vijijini ambalo na jina litabadilika. Rais alishasema hapa sio Mbeya kijijini tena, hapa ni mjini. Kwa hiyo na jina tutalibadili, tutahakikisha kuwa kazi zinabadilika na wenzetu wanaozunguka majimbo mengine kwa kweli watashangaa sana kuiona Mbeya vijijini ikiongoza kwenye sekta zote. Kwenye umeme tutakamilisha vijiji vyote kwa 100% na tumepewa vitongoji zaidi ya 907. Kwenye barabara, na nafikiri jimbo letu ndio limepewa barabara nyingi zaidi za lami kuliko majimbo mengine ukijaribu kuangalia. Kwa hiyo barabara zote zinazoingia Mbeya zote zinapitia kwenye jimbo letu. Vile vile tumeboresha kiwanja cha ndege ambacho kiko Mbeya vijijini. Kwenye bajeti ya maji ni kubwa sana. Tumekamilisha miradi mingi ya maji karibu zaidi ya bilioni 10, na kuna bilioni zingine kama hizo ambazo zinakuja kwa ajili ya kukamilisha maji maeneo yaliyobaki. Hata Mheshimiwa Rais aliahidi bilioni 42 za mradi wa maji kutoka chanzo cha mto Kiwira, na kwa kiasi kikubwa mto Kiwira unapitia kwenye jimbo la Mbeya vijijini. Kwa hiyo jimbo letu la Mbeya vijijini litafaidi sana katika hilo. Kwenye elimu tumefanya vizuri sana, na kwenye elimu tunategemea Mbeya vijijini itaendelea kufanya vizuri, kwa vile mpaka sasa hivi tunaongoza kimkoa kwenye elimu ya sekondari, na tumejenga shule yetu ya sekondari Garijembe kwa ajili ya watoto wa kike ambayo imefanya vizuri sana tena sana. Na sasa hivi tunajiandaa kwa shule nyingine ya wavulana ambayo nayo itakuwa kwa ajili ya vipaji maalum, hasa kwa watoto wanaotoka vijijini, kwa watoto maskini, na hao ndio tunataka tuwaendeleze ili Mbeya vijijini liwe chimbuko la wataalamu huko tunakokwenda serikalini pamoja na kwenye mashirika. Kwa hiyo nashukuru sana sana, na yote hayo nina imani yako ndani ya uwezo wangu, yako ndani ya uwezo wa serikali ya CCM, na kwa uwezo wa rais wetu, na imani yote hayo yatatekelezwa kwa asilimia zaidi ya 100.
Naitwa Hakimu Sebastian Mwarupindi, mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya Vijijini. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo ametufanya kuwa hai na hasa kwa matokeo ambayo tumeyapata ya kupita kiasi. Lakini waandishi wa habari, kikubwa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ambaye kwetu ametoa kimasomaso kwamba namna alivyozunguka katika nchi nzima ndiye aliyeleta tuwaletea mabadiliko makubwa baada ya yeye kuleta ule ukweli ambao anataka kuufanya na ule uliotekelezeka kwenye ilani ya mwanzo na ilani ambayo inaenda kufanyika sasa. Yaani pia nishukuru kamati yangu ya siasa ambaye iliona jina la Oran Manase Njeza kwamba angerudi tena katika kinyang'anyiro cha pili ili kukomboa jimbo hili, na sisi tumempongeza namna alivyojitoa, na kweli wanachama na wananchi kwa ujumla wametukubali.